Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, katika kuendelea na mada yetu ya majukumu ya mke katika ndoa, tutaendelea na jukumu la nne ya mke katika ndoa, naye ni asimkaribishe mtu nyumbani bila idhni ya mume wake. Dada zangu katika imani, mke hana uhuru wa kumkaribisha mtu yoyote amtakaye nyumbani kwa mume wake bila idhni ya mume wake, haswa wale watu ambao mume wake anawachukia au wale ambao amemkanya kuwa asiwakaribishe nyumbani. Kwa mujibu wa sheria, dada zangu katika imani, hatufai kuivunja haki hii hata kama mtu tuliyekatazwa tusimkaribishe ni mzazi wetu, ndugu zetu au jamaa zetu, ila kwa sababu ya mume kukataa si ya haki. Hapo tumeruhusiwa kufanya mambo matatu. Kwanza kabisa kulalamika, pili kudai kufanyiwa uadilifu, na tatu kushtaki ili tupate uamuzi wa haki. Na tumeonywa kadhalika, dada zangu katika iman, kuwa hatufai kufanya ukaidi, yani kushindana na waume zetu wala kuwaonyesha jeuri hata kama uamuzi wao si wa haki. Ni muhimu kufuata utaratibu huo wa busara, yani kulalamika au kudai kufanyiwa uadilifu au kufanyiwa usawa au kushtaki ili tupate uamuzi wa haki. Na hiyo ndiyo njia fupi ya kupata suluhisho la amani na busara kuliko kuonyeshana ubabe baina yenu. Pia amesema Sheikh Ibn Uthaymin, haifai mwanamke kumkaribisha mtu yoyote nyumbani kwa mume wake ikiwa anajua kuwa akifanya hivyo mume wake ataudhika na atachukia. Haifai kumkaribisha mtu yoyote bila idhni ya mume wake, hata kama ni babake au mamake mzazi, dadake au mamake mdogo, shangazi yake ama babake mdogo na kadhalika. Yani hata kama ni jamaa, yani relatives zake wa karibu kabisa. Hapa dada zangu katika iman, tujiulize ni nini hikma na umuhimu wa kumtii mume. Tukiangalia namna haki hii inavyovunjwa majumbani siku hizi, dada zangu katika iman, subhanallah. Mwanamke kumtii mume wake ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pindi tukiitekeleza tutakuwa tunamtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiye aliyetoa amri hiyo. Dada zangu katika imani, hikma ya jambo hili ni kwamba maisha ya wanandoa yatakuwa mazuri na ya kupendeza sana. Hakutokuwa na migogoro, mapenzi baina yao kadhalika yatazidi kukua na kunawiri. Tangamano lao kadhalika litadumu kwa muda mrefu, na watoto watapata mazingira mazuri na ulezi mzuri wa kudumu kwa wazazi na vizazi vyenu. Dada zangu katika imani, wanaume kwa kawaida tangu hapo wana vichwa vigumu mbele ya wake zao, yani wana ujeuri, ukaidi, lakini hayo ni maumbile yao wote duniani. Lakini mke akiwa mtiifu ataivunja makali ya tabia hiyo. Itakuwa iko, lakini haitoleta yani madhara yoyote, na mke ataweza kumdhibiti mume wake. Lakini mke naye akijifanya jeuri na kiburi, basi moto utawaka katika ndoa hiyo na mke ndiye ataumia. Dada zangu katika imani, tuangalie jukumu la tano. Jukumu la tano lalo ni asitoke nyumbani bila ya idhini ya nani? Ya mume wake. Dada zangu katika imani, sheria imemkataza mke kufanya hivyo hata kama atakuwa akienda kwao nyumbani kwa wazazi wake au jamaa zake au kwenda msikitini kuswali. Sababu mke kuomba idhini kwa mume wake ni lazima. Sheria haikuwekea mwanamke lazima wa kuswali msikitini. Mahali bora pa mwanamke kuswali swala zake ni nyumbani kwake. Ingawaje akitaka kwenda msikitini kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam Ameagiza kuwa yani mume asimkataze, ila wakati wowote akitaka kwenda msikitini sharti amwombe mume wake ruhusa. Akipewa atakwenda, na akikatazwa asing'ang'anie kwenda, bali aswalie nyumbani kwake, tena bila kukasirika. Akifanya hivyo atakuwa ameonyesha utiifu na yani utiifu kwa mume wake na uchamungu wake mbele ya Mola wake. Na imekuja katika hadith wan Abdullah ibn Umar radhiallahu anha ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam annahu qala idha sta'dhana imra'atu ahadikum ila almasjid fala yamna'aha. Yani imepokewa kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, akiomba ruhusa mke wa mmoja wenyu kwenda msikitini kuswali, basi asimkataze. Maelezo zaidi kuhusiana na hadithi hii ni kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuagiza kwamba mke asikatazwe kwenda msikitini au kuswali msikitini haimaanishi kwamba mume akimkataza mke wake atapata dhambi, la. Anamaanisha kuwa ni vyema zaidi ampe ruhusa, na kama amemkataza hatopata dhambi yoyote kwa kufanya hivyo. Yani maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pendekezo wala si amri. Wala tusione sisi wanawake kuwa sheria imetukandamiza katika ndoa, la hasha, bali huu ni utaratibu wa Kiislamu wenye lengo la kuilinda heshima na cheo cha mume kisidunishwe na mke wake. Jukumu la sita, dada zangu katika iman, la mke katika ndoa ni ayalinde mali ya mume wake nyumbani. Dada zangu katika imani, ni lazima mke awe mwaminifu na ailinde kila kilichomo yani nyumbani kwa mume wake kwa kuyahifadhi na kuyalinda mali ya mume wake na kila kitu kilichomo nyumbani. Hana ruhusa mke kutumia kila yao kitu chochote ambacho ni mali ya mume wake bila ya idhini yake mume. Wa fi hadithi almuttafiqi alayhi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala walmar'atu ra'iyatun fi baytiha fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Yani walmar'atu fi baiti zawjiha mas'ulatun an ra'iyatiha. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwanamke ni mchungaji nyumbani kwa mume wake, ataulizwa kuhusu alivyochunga. Kwa hivyo dada zangu katika iman, miongoni mwa uchungaji wa mke ni kusimamia utaratibu wote wa upishi, usafi wa nyumba na kuangalia kiasi cha matumizi ya nyumbani. Yani kusifanyike israf katika vyakula na matumizi ya pesa. Vile vile atasimamia ulezi wa watoto wake kwa kuwaangalia vizuri na kuwatunza. Pia mke ajiepushe na tabia ya kudai kufanyiwa mambo ambayo mume hana uwezo wa kifedha kumfanyia. Awe mke wa kutosheka na kukinai kwa kile anachopewa na mume wake, kwani kila kitu kina qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran jazila.